Alhamdulillah, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa ya kuzungumza haya mawili mbele ya Al-Allama hapa Sayyid al-Muazzam, roho ya watu, kipenzi cha watu, Sheikh Nuruddin Kishki. Mwenyezi Mungu akutie nguvu na akutie baraka inshallah katika harakati zako zote unazozifanya. Ndugu zangu Waislamu, mada iliyoko hapa ni kuhusiana na maadili, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, tilka dalul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna ghuluwan fil ardi wala fasad wala aqibatu lilmuttaqin. Hiyo nyumba tunaopigania kuingia, hiyo nyumba ya peponi hiyo, Allah amewawekea watu maalum. Sio kila mtu anayejiita Muislamu yeye ana niaba ya kwamba ataingia peponi, atafanya hiki, atafanya hiki. Allah amewawekea watu maalum, watu hao ambao kwanza hawakufanya ufisadi katika ardhi hii, maana hawakufanya uharibifu katika ardhi hii. Na uharibifu ni kama haya aliyoyazungumza Sheikh. Zamani wazee wetu walikuwa wakikaa hata vijiweni, akipita mwanamke amevaa vibaya tu, wazee wote wanafanya istighfari na jioni watakutana kujua huyu ni mtoto wa nani, mbona anataka kuharibu mji wetu. Lakini vijiwe vyetu vyote vya sasa hivi, akipita mwanamke akikavaa vibaya, hao hao wazee wanasema mashaallah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, angenikuta huu katika ujana wangu angenijua mimi ni nani. Manake hofu ya Allah imepungua katika nafsi zetu. Mungu anasema wameandalia jana watu ambao hawakufanya ufisadi katika ardhi wala hawakufanya mabaya, walikuwa na nafasi zao lakini walitulia, walikuwa na mali zao lakini walitulia, na hawakumwacha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mungu akamaliza kwamba mwisho mema ni kwa waja wema. Lakini leo tunashangaa sana, yani kila mtu anajaribu kujionyesha namna alivyokuwa hodari katika masia, kwenye mitandao, kwenye nini, tena wengine wanajiita malhaji. Sasa tunajiuliza hizi hija wamezifanyia kipindi gani? Wamefanya vipi? Yale wanayoyafanya ni wazi kwamba hakuna naye yatamani hata mmoja, lakini ndio unaona kwamba ukifanya ubaya ndio wewe ujulikane zaidi kuliko yule anayefanya wema. Wallahi kuna haja ya kukaa na kuambizana, na bila kuogopana, tuambizane hii njia ndio sahihi na hii njia ndio ambayo ukiiacha utapata manufaa hapa duniani na kesho akhera. Kazi ya Mtume ni kutusomesha sisi kitabu na hekima yake. Manake hekima yake ni maisha. Mwanadamu anatakiwa aishi katika maisha ya tauhidi, ya kumpendezesha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini yakikosekana haya, basi kila mmoja sasa hivi, angalia watu ni wachache sana ambao wanajali watoto wao juu ya makurani, juu ya madarisi, juu ya nini. Lakini unamkuta mtoto mdogo yuko ndani ya nyumba anataja baraza la mawaziri lote, kuanzia rais mpaka manaibu mpaka viongozi wa mpira wote kawaweka kichwani, kwa sababu ni dunia. Unamwambia huyu mtoto ana kipaji, lakini ukimgusa Qur'ani hata sura moja hana. Anataja marais wa dunia na sifa zao, ukimgusa Qur'ani hana. Sasa kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunapambana kuwasomesha watoto maadili ya dini. Khairukum ma taallama alqur'ani wa allamahu, mbola wenu ni yule ambaye ameisoma Qur'ani akaijua na kisha na yeye akawasomesha wale watu wakaijua Qur'ani. Maana kama wakubwa washapinda namna hii, basi tudiri tuungane na kina shekhe hapa, wana vyuo, wana mashule, wana kila kitu, kuhakikisha tunawasomesha watoto wanakaa kwenye maadili makubwa. Ndio maana Mtume anasema ukipata nafasi ya kufanya kheri ifanye, usingoje ile nafasi ipotee alafu baadaye ukaanza kuitafuta na hali ya kuwa wewe umefanyeje, umechoka. Ndio maana Mtume anasema hadithi nyingine, nendeni hija kabla hamjazuiwa kwenda hija. Hakuna atakayesimama kuambia watu wasiende hija, lakini dunia inabadilika, itafika milioni 40 kwenda hija. Mimi nitazitoa wapi hizo? Nitakuwa nashuhudia watu wawili Tanzania wanaenda na wengine wanarudi, alafu tunabakia tu. Kwa Kwa hiyo tufanye mema ya kutengeneza maadili yetu katika jamii zetu ili tuweze kufikia pale tunapokwenda. Na kushukuru sana Shekhe kwa mada yako fupi, na mimi nimechangia kidogo, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuafikishe katika haya na atujalie na sisi tuwe miongoni mwa waja wema wenye kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kumalizia, mpenzi mtazamaji, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ummati muafa illa almujahirin, ummati wangu wote uwezekano wa kusamehewa makosa yao na Allah upo, isipokuwa wale wanaofanya madhambi wazi wazi. Ujumbe huu uende kwa wale wote ambao wanafanya madhambi wazi wazi, tunawaona katika TV, katika social media, hawana hofu hata kidogo juu ya Mola wao mlezi. Mukae mukifahamu, Bwana Mtume anasema watu wote uwezekano wa kusamehewa makosa yao na Mola wao upo, isipokuwa wale wanaofanya makosa wazi wazi, dhahiri shahiri. Kwa nini wale wasisamehewe? Kwa sababu unapofanya madhambi wazi unawashawishi na wengine, unawafanya wengine waone kwamba ni jambo la kawaida, kumbe bwana kuzaa na mwanamke nje ya ndoa ni jambo la kawaida, kumbe kubadilisha wanawake kama nguo ni jambo la kawaida, kumbe kuvaa uchi, mwimbaji fulani mbona anavaa, ngoja na sisi tumuige. Na yoyote atakayeanzisha sunna mbaya, yoyote atakayeanzisha ada iliyo mbaya alafu watu wakamuiga, Bwana Mtume anasema madhambi ya watu wote huingizwa katika akaunti yake. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Lau wao wangelikuwa wanayafanyia kazi mawaidha wanayopewa, basi ingelikuwa ni kheri kubwa sana kwao na yangelikuwa yenye kutia nguvu na ithbati kubwa katika imani zao. Kwa pamoja tunasema tumche Allah, turudi kwa Allah. Msituharibie dunia yetu, msituharibie nchi yetu. Kufanywa kwa maovu wazi wazi ndio kuhatarisha usalama wa nchi, kwa sababu tukiwa tunafanya madhambi wazi wazi, dhahiri shahiri, tunashikilia bango bila ya haya wala aibu, ujue mbingu itakasirika, na mbingu ikikasirika, agizo litatoka kwa Allah, peleka magonjwa fulani kwa watu fulani, peleka joto kubwa kwa watu fulani. Na hii manake nyinyi mnatuponza, acheni kutuponza. Kwa kumalizia, Alhaji Saimu Gwao, hakuna mwanasayansi hata mmoja duniani, hata asome chuo kikuu cha Marekani, cha Uingereza, cha wapi, anayeweza kutuambia sababu ya kuongezeka kwa jua isipokuwa mwanasayansi mmoja tu, anaitwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walimuuliza kukithiri kwa joto kubwa nini maana yake? Akasema kucheua na kupumua kwa moto wa Jahannam. Jamani, yeye moto wa Jahannam upo, na ukipumua ndo ile joto la DarEsSalaam, jiji la gharama. Sasa mukae mkao wa kula, tumche Allah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa joto la datu hatuliwezi, qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun, waambie moto wa Jahannam una ukali zaidi na joto zaidi lau wangelikuwa wanajua. Naitwa Nuruddin Kishki, umenizoea kuvaa kilemba, lakini leo nimevaa kofia katika pita pita zangu, na ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024, hapa msikiti wa Mtoro katika duka la ndugu yetu Alhaji Saimu Gwao, nikiwa na shekhe wangu Shekhe Isa John Ruvanda. Tunawapenda kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.